Tumeona ndiyo serikali imepiga hatua, imesema kuna hii mikopo ya manispaa, imesema kuna makundi maalum, lakini tunajua vile vigezo. Kikundi kiwe kiko hapo sehemu moja. Ukikuta kama ni kikundi kiko sehemu moja, mnajikuta labda mnaweza mkaa mko wawili. Tuchukulie tu labda hata nyinyi ni wenye ulemavu wa kawaida, ufahamu uko vizuri, mnaweza mkajikuta mko wawili katika kikundi, mtanyanyapaliwa tu, yaani mpaka kwanza mkubalike kuingia kwenye hicho kikundi ni shughuli. Na hata ukiingia, yani unaweza ukashangaa hata huelewi nini kinaendelea. Wataandaa hata katiba, unaweza usishirikishwe. Aya, tuje sasa kwenye sisi wenye watoto ambao ni wenye ulemavu wa akili, wale ambao tuseme ni kama wamewekwa pembeni, ambayo yule mtoto mimi mzazi ndio nitakuwa msemaji wake kuanzia akiwa mdogo mpaka akiwa mtu mzima. Sasa wazazi sisi sasa kundi hili ndio tumesaulika kabisa. Sijui hata kama tuna msemaji, sielewi. Mfano tuchukulie tu kwamba okay, nimeingia kwenye kikundi cha kina mama. Hicho kikundi cha kina mama akijua tu kwamba mimi na mtoto spana mkononi ndio hivyo anaumwa ananihitaji muda wote, hawezi hata kuniruhusu kuingia kwenye kikundi. Wataona huyu atatusumbua rejesho, atatusumbua kila kitu. Aya, tukisema tuingie kwenye kundi la walemavu, watoto wetu hawawezi kuingia huko. Wana ulemavu wa akili, hawawezi kujiongelea, hawawezi kufanya lolote. Kwa hiyo ni kundi ambalo tumesaulika. Lakini kwenye jamii sasa, jamii kwanza inatuona sisi tumelogwa, inatuona tuna laana, inatuona tuna mikosi. Ukija labda hata kwenye ngazi pia ya familia, ukianza basi hata kuanza kuadvocate kwa staili hizi, wanakuona ni kama unataka kutuaibisha tuonekane tumetokea kwenye ukoo ambao una walemavu. Kwa hiyo ni changamoto, yani unakuta hatuna hata pa kushikilia. Ni uamue tu kuwa mkakamavu, jasiri, uanze kuzungumza. Nilianza hizi harakati tangu 2017. Cha kwanza yani kuanzia kwenye level ya familia ilikuwa ni shughuli. Basi yani hata usitumie neno kifafa, ukiwa unaongea huku usitumie hata neno degedege. Unajua hivi vitu sio vya hospitali. Unajua hivi vitu inabidi utafute mchungaji, inabidi utafute sijui nani, utafute sijui shehe, utafute mtaalamu. Hivi vitu sio vya hivyo. Kwanza unachanganyikiwa. Yaani unachanganyikiwa, hujui uanzie wapi ufanye nini. Wengine watakwambia wewe yani una laana, una mikosi. Watu wote hawako hivi, lakini ni vitu vya kitaalamu vya kihospitali. Kwa niliona kuna gaps nyingi, lakini hata watetezi sasa. Mfano kama leo hii naweza nikawa nimesimama hapa, mtu akaanza kuniquestion, wewe sio mlemavu, wewe hufai kwenye hili kundi, lakini mimi namsemea mtu ambaye hawezi kuongea. Kwa hiyo hata nikifukuzwa kwenye kundi hili nasimama wapi? Kwa gap lipo. Na ndio maana mimi nilivyoanza kuadvocate niliamua kujiingiza kwenye haya mashirika ya watetezi wa haki za binadamu. Nikaona kwamba huko at least basi kasauti kanaweza kakasikika. Nimeanza na THRDC, nashukuru imenisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu niliona ndio sehemu pekee ambapo kwa sababu wao ni watetezi wa haki za binadamu, basi wanaweza wakatusikiliza binadamu wa upande huu. Baada ya hapo nilikuwa nawasilisha hoja zangu kwamba nini kifanyike, na nashukuru Mungu kwa sababu pia ni mzazi ambaye nimekuwa nataka kujifunza, natamani kuona mabadiliko. Na hata kama madam pale alivyosema, actually changamoto zetu ni zile zile, yani unakuta tu panapotofautiana ni padogo. Mfano hata wawakilishi wetu bungeni, mzazi mwenye mtoto mwenye changamoto kama mtoto mwenye changamoto ya ulemavu wa akili, yawezekana anamhitaji hata mwakilishi ambaye anaelewa ulemavu wa akili ukoje. Kwa sababu mzazi kama mimi, mwanangu labda wa kike, mpaka awe mtu mzima nitakuwa bado namsaidia kwenda haja, kula, kumgeuza, kumfanya nini, yani kila kitu ananitegemea, awe kuanzia mdogo awe kuanzia mkubwa. Kwa hiyo mahitaji tu binafsi bado ni changamoto. Mahitaji tu ya utafutaji, mimi siwezi kutafuta kikawaida, siwezi kutafuta kikawaida kama watu wengine. Yaani wakati nawaza biashara ya kufanya, nawaza biashara ambayo either nitaenda na mwanangu, unless labda nimfungie ndani nikatafute, kwa sababu tupo kwenye jamii ambayo tunajua sasa hivi kuna ukatili.
Mwanangu labda akifanyiwa kitendo cha ukatili akalawitiwa, yeye ataongea. Umeona? Kwa hiyo tupo hata kwenye utafutaji, nahitaji niende nikatafute nikiwa na mwanangu hapa pembeni, kwa sababu mimi ndio mlinzi wake. Siamini hata mtu mwingine kwenye kumlinda. Kwa hiyo leo hii hata akatokea mtu akasema basi nyie akina mama wenye watoto walemavu tuwape miradi. Si mnajua miradi tunaopewaga ya mama ntilie, mpike. Leo hii ukaniona na mwanangu anatoa udenda hapo, utanunua chakula changu? Alafu wao wanaotupa miradi utasikia wanasema tunawapa miradi, hawafanyi kazi, wanaishia kula hela. Au tu hata mtu akishakuona tu una ulemavu fulani, anaweza tu asikuungishe. Unakuta miradi ambao wanatupa miradi wanatupelekea specific mradi huu ndio wafanye hawa watu. Kwa lazima tuangalie hivi vitu kwa jicho jingine. Lakini pia tunashukuru THRDC, mimi nadhani ili likae kwenu. Tunaomba hata mtujengee semina sisi mnaotuona tuna advocate. Mtujengee uwezo wa kwenda kuwa wawakilishi huko mabungeni. Hatutaki wawakilishi ambao hawajui hizi njia zetu. Hatutaki wawakilishi ambao hatujapambana nao hapa. Yaani unakuta hapa vita wapi wapi, hakuna mwakilishi hata aliyetoka huko. Tunatamani labda kesho mwakilishi akiwa mwenyekiti ndio mwakilishi wetu bungeni, yamkini ataweza kutuongelea. Lakini unakuta kuna mwakilishi huko hata kumfikia ni shughuli, hata kumpigia simu hawezi kupokea. Ndio changamoto tunazokutana nazo. Mimi nadhani nyewe kama shirika la watetezi wa binadamu mtuandae sisi, na naamini ndio mmeamua kwamba sasa hivi unaenda kuwa mwanzo mpya. Nadhani kuna zio semina za kutujengea uwezo. Kuna muda changamoto tunazopitia hata ukituambia unahitaji nini, tunashindwa hata kusema msaada gani tunahitaji, kwa sababu shida ni nyingi. Yaani unaambia mama nikusaidie nini? Yaani chochote tu. Hakuna msaada wa chochote. Lakini ni kwa sababu hatujui pa kupumulia ni wapi. Hatujui ni nini kinaweza yaani hatujui hata ni nini. Unakuta nahitaji kiti labda, au nahitaji vifaa vya kusikiliza, nahitaji chakula, nahitaji kila kitu. Kwa hiyo mna uwezo wa kutujengea uwezo hata tuweze kuelewa mahitaji yetu yale ya msingi ni yapi na vitu kama hivyo. Lakini mtujengee uwezo sisi tuweze kuwa wawakilishi wazuri. Maana sometimes tukiwa wawakilishi tunaonekana tunalalamika. Tukienda huko kupambania haki zetu utasikia wanalalamika tu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna anayeomba kuwa mlemavu. Hakuna anayetaka mwanawe mlemavu. Mimi naamini hapa wote ambao mna changamoto, wazazi wenu pia wamepambana haswa hadi kufika hapo. Yamkini walitengwa na familia, walikimbiwa, lakini ndio maana hata leo mmeweza kuwa hapa. Kwa sisi wote ambao ni wazazi, wanawake, tunapitia changamoto nyingi sana, lakini inawezekana. Na mimi kwenye kupambana niliweza kuangalia dunia inavyoenda. Sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi, dunia ambayo inaangalia yale malengo endelevu. Nilikuwa natamani niende hata hizo nchi za wenzetu zilizoendelea, nione wamefanyaje, imewezekana vipi. Na nashukuru mwaka jana niliweza kufanya application za hizi program, nikaweza kushinda, nikaweza kwenda Marekani kwenda kujifunza upande wa walemavu wanafanyaje. Nilichogundua ni kwamba walisimama wenyewe, wakaunda vikundi vyao wenyewe, wawakilishi wa kwenye hizo bunge sijui state zao wanatoka kwao wenyewe, kura wanawapigia wenyewe. Ehe, na hoja zao, yani huwezi kwenda kumsemea mtu ambaye hujui maumivu yake. Huwezi kusema kwamba watu wanahitaji viti, kumbe mimi sihitaji kiti. Wote sijui wanahitaji kitu gani, kumbe inawezekana lazima tujue mahitaji yetu. Lakini hao ndio waliweza kupambana, waliungana wenyewe, wakatumia mataasisi ya watetezi wa haki za binadamu yakawasaidia, yakawakuza, na ndio maana kule vitu vinaenda vizuri. Inclusion iko kila sehemu, kuanzia barabarani, kuanzia sijui kwenye majengo, sehemu za starehe. Mimi naamini huku hata starehe ni haki ya binadamu. Huku kuna watu hata kuna sehemu huwezi kwenda, unasikia tu sehemu fulani, ukiwaza zile ngazi, ukiwaza sijui zile nini, tumetengwa. Lakini tukisimama pamoja, Tukasema tunataka, hata kama mimi sio kipofu, lakini natumia wheelchair, kuna sehemu niende. Kama sisikii lazima niweze kupata ujumbe hata iweje. Kwa hiyo kule wenzetu wamepiga hatua, lakini walitumiana wao kwa wao na vikundi vyao. Jamani, nadhani nikiongea nitaongea sana, naomba niache nafasi kwa wenzangu.